E bwana, kama kawaida nimewahi kusema kwamba Yanga kuna wakati wanakuwa na makosa ambayo yanaweza kudhibitiwa, lakini ndo hivyo, maamuzi ya kocha kuna wakati yanaweza kuwapelekea kuweza kupata kile ambacho hawakutegemea kuweza kukipata. Dakika 90 za mchezo zinakamilika kwa upande wa klabu ya Dar es Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat, mchezo ambao wananchi Yanga wanapoteza kwa bao 1-0. Makosa yanafanyika na kupelekea kile ambacho walikuwa wanategemea kifanyike kinashindwa kufanyika kwa uzuri zaidi. Sasa makosa yale yale ya Chadrack Boka ndio hayo ambayo yanaenda kuwaharibia. Ni sawa na unaoga lakini mjini hauendi. Boka anapigwa tobo na bao linafungwa na kupelekea kile ambacho kinasababisha madhara. Lakini pia mabadiliko ya kutoka Damaro na kuingia Israel Mwenda ndio vile tena yamekuja kupeleka sababu zinakuja kutokea sababu nyingine ambazo sio nzuri na kupelekea wao kuweza kupigwa bao la dakika za jioni kabisa. So maoni yatakuwa ni mengi, lakini msimamo kwa sasa Al Ahly wanaongoza baada ya kuweza kucheza michezo mitano wakishinda michezo miwili na kupata draw tatu. Draw tatu, lakini pia hawajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa upande wa AS FAR Rabat wamecheza michezo mitano, wametoa draw mbili na kushinda michezo miwili, wakipoteza mchezo mmoja ambao walipoteza na wananchi Young Africans. Nafasi ya tatu michezo mitano wakishinda mmoja, akitoa sare mbili na kupoteza michezo miwili. JS Kabylie wamecheza michezo mitano, hawajashinda mchezo hata mmoja, akitoa draw tatu na kupoteza michezo miwili. So hesabu zinaanza kuwa za kalkuleta tena kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wananchi wanaweza wakapata ushindi na kuvuka na kwenda hatua inayofuata. So mambo ni mengi, lakini muda ni mchache na kila mmoja anakuwa ajue afanye nini. Wananchi kwenye hesabu za vidole tukiwaki next ni New Amaan Complex dhidi ya JS Kabylie. Sasa mambo yanaenda kuwa ni mengine tena, mambo yanakuwa ni mengine tena. Pacome wa leo anakutana na Pacome aliyekabwa na Mpoki Mwakinyuke, lazima waweze kupigana kwa kuwa ni Pacome wawili tofauti. Game ya leo imemkataa Pacome pamoja na Okello, walikuwa wana impact positive kwa timu wakiwa na mpira na bila mpira, pasi zinapotea kirahisi mguuni kwao, hawakutimiza majukumu yao vizuri kwenye kuzuia. Nafikiri mapema tu Pacome angempisha Clement Mzize, lakini pia hapakuwa na game bora. Okello pia ilikuwa haina control, mchezo wake haonekani kabisa, sio mzuri kwenye kuzuia. So maoni yanakuwa ni mengi. Ugonjwa uliomuua baba mama hawezi kupona. Haya, kiko wapi? Huyu ameweza kuandika mzee mmoja hivi Oscar Oscar kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alotan Abdulaziz ameandika alhamdulillah, kazi ya kufuzu ipo mikononi mwetu pale Zanzibar. Let's go. So ni mambo mengi tu ambayo yanaendelea. Ukisikia mbinyo ndio huu ambao Rabat wameupiga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Walianza kwa kulazimisha sana Yanga kuwa nyuma, walipress kwa nguvu na walipopata walijua kutunza mali na kuwapeleka Yanga kushoto na kulia kutafuta upenyo. Ni ubishi tu wa Yanga kwa ubora na uimara walionao ndio umefanya mchezo kuisha kwa mabao finyu. Ukitafuta takwimu za blocks na vichwa ambavyo safu ya ulinzi ya Yanga wamefanya, utafahamu ukubwa wa kazi iliyofanyika. Pacome kwa kiasi kikubwa leo hakuna alichofanya sahihi, sloppy kwenye possession na pua kwenye kukaba. Labda kwa ubora wake kocha aliamini angeweza kusaidia lolote kwa muda wote, ndio maana alichelewa kumtoa Dube. Angetumia walau nafasi moja kwenye hizo alizopata, haswa ile dakika 89 kwa cross ya Israel, kuna jambo ambalo lingeweza kutokea. Sasa tunarudi kwenye hesabu za tukiwaki kwenye mechi ya mwisho ili kuweza kujua nani ambaye ataweza kupata kitu. So ndo hivyo, kila mmoja anaandika uchambuzi wake. Msimu huu kwenye michuano ya CAF, Yanga hawana shida kubwa ya ulinzi. Yanga hawana shida kwenye kutengeneza nafasi wala hawana shida kwenye mbinu, ila shida yao kubwa ni kuweka mpira kambani. Yanga wanakosa sana magoli, utulivu mbele ya lango ni zero, ni ngumu sana kusonga mbele kama hutumii vizuri nafasi zako. Huo ndio uchambuzi ambao nimekutana nao kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na nikaona niweze kukupitisha uweze kufahamu ni kitu gani ambacho watu wanakizungumza. Hesabu za Yanga kwa sasa hivi ni tuki na waki.
Ili kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaoga lakini mjini hauendi. It's PM Short, moto unaungua, niite kwa majina hayo, na unyama utakuwa ni mwingi sana na kila kitu kitakuwa kimekaa kwa namna ambavyo kinapaswa kiweze kukaa. Till next time, mimi ni Official PM.